Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Wakazi wa Ukonga Majumba Sita Ilala jijini Dar es Salaam hii leo wameandamana na kuzuia matumizi ya barabara ya Nyerere katika eneo hilo kwa muda ili kushinikiza serikali kuchukua hatua ya kuweka matuta ili kuepusha ajali zinazotokea mara kwa mara. Wakazi hao wamesema kuwa wamechukua hatua hiyo baada ya kuona wanaendelea kupoteza idadi kubwa ya watoto na watu wazima kwa kugongwa na magari na kupoteza maisha kutokana na spidi kubwa na pia barabara hiyo kukosa matuta.
Kama siku 6 mfululizo. Asubuhi watu wanagongwa, mchana watu wanagongwa, jioni watu wanagongwa. Sasa hebu niambie mpaka kufikia hivyo wananchi wamechoka. Wameona ngoja labda wafanye hii, waandamane labda kidogo serikali itawaona. Umeona? Na sisi tunachoomba hapa ni matuta. Watu wekee tuta.
Tangia imepanuliwa hii barabara, kwa kweli watu wamegongwa sana. Kuna mtoto alikuwa anasoma bunge, amegongwa naye afariki hapa hapa.
Na ujumbe wako ni nini hapa?
Yaani nasinikiza kabisa serikali tuwekee matuta, ili tuwekee alama ya zebra. Yaani angalie kabisa watu hapa ni wengi sana hapa wanaovuka kwenda ng'ambo ya pili.
Na tumefika sisi hapa kwa ajili ya hili swala. Kwa hiyo naomba
Sisi pia tuwasaidie wananchi, wananchi wanakufa.
bila wasiwasi watasaidia.
Wananchi wanakufa jamani.
Tuko pamoja mama.
Tuendelee na Kurasa. Wazazi na walezi wa watoto wanaoishi na ulemavu katika kituo cha kulelea watoto cha Manzese Disability Day Care kilichopo ndani ya shule ya msingi Ukombozi eneo la Manzese jijini Dar es Salaam wameomba msaada wa Watanzania kuchukua hatua ya kuwa sehemu ya udhamini wa kituo hicho kutokana na mahitaji ya watoto hao. Wazazi hao wamefikia hatua hiyo baada ya kuona ufadhili wa kituo unakaribia kuisha bila ya msaada wa Watanzania wenzao, na badala yake wameomba Watanzania kuwa sehemu ya malezi ya jamii kama hiyo ambayo inahitaji msaada mkubwa kutoka kwa watu waliowazunguka.
Ni kuomba msaada kwa Watanzania. Kituo hiki kilifadhiliwa na mfadhili kupitia CCBRT. Mfadhili yule alitufadhili kwa muda wa miaka 4. Sasa hivi mwakani Mungu akipenda muda wake unaisha. Hatuna uhakika anaweza akaendelea au akakatisha mkataba wake kwetu. Kwa hiyo tunaomba Watanzania kwa niaba ya wazazi wenye watoto walemavu katika kituo hiki cha Ukombozi watusaidie ili kituo hiki kizidi kuendelea.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Elimu juu ya matumizi bora na sahihi ya dawa za binadamu bado imeendelea kugusa maisha ya Watanzania waliokuwa na elimu duni juu ya swala hilo nyeti na lenye kuhitaji uelewa wa kutosha. Hayo yamebainika leo wakati wa famasia wakitoa elimu juu ya matumizi sahihi na bora ya dawa katika kuadhimisha wiki ya wafamasia na kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa shule ya msingi Bunge ya jijini Dar es Salaam, ambapo elimu hiyo imeleta mwamko mkubwa.
Naomba tuendelee kuwa tunawaelimisha watoto jinsi ya utunzaji wa dawa. Manake kuna mtoto amejibu kwamba hata dawa zihifadhiwe kwenye friji. Sasa sio dawa zote zinazoweza kuhifadhiwa kwenye friji. Kuna dawa zinazoweza kuhifadhiwa kwenye friji na kuna dawa zingine huwezi kuzihifadhi kwenye friji. Kwa kweli naona hili zoezi ni zuri na ninaomba liwe endelevu.
Mafunzo haya ni muhimu zaidi kwa wanafunzi, hata walimu vile vile, kwa sababu kuna watu wengi ambao hawajui faida za dawa, hasara za dawa, matumizi ya dawa, utunzaji wa dawa, watu wengi hawafahamu.
Wamekuja kutuelimisha shule yetu kwamba dawa ni muhimu. Hata hivyo, dawa haitakiwi kuwekwa sehemu ya joto, jua kali, mahali machafu. Na katika dawa nyingi ameandika weka mbali na watoto, inamaanisha usiweke karibu na watoto. Kuna dawa ambazo ni tamtamu kama Coughlin za kifua, za minyoo, kwa hiyo hata akila anaona ni kama tamu, lakini baadaye inakuwa na madhara.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika, wakati mwema.